Akina Yahe hawa hawakosi mitaani, wengi wakionekana tisho kwa wapita njia, lakini si kwake Judith. Amejitwika majukumu ya kuwashughulikia hawa wasio na wao, hata ingawa mara kwa mara anakumbana na wakaidi. Judith na mumewe ambaye ni dereva wa teksi wanatoa vifurushi kwenye gari na kuanza mwendo. Kwenye egesho hili la magari wanampata huyu. Akili zake si timamu, lakini hilo haliwapokonyi utu. Anaashiria matatizo yake. Judith anampa kiamsha kinywa kwanza, na hata kugawana naye asione kina ubaya. Tumbo likishashiba wanaondoka machoni pa watu. Hapa kazi ya usafi inaanza. Na kisha anavishwa mavazi safi. Alianza na ya kwake nyumbani.
I even went ahead and stole my husband's clothes without him knowing that this woman is engaging in some other responsibility in town. Sikia uko fresh. No, si nilikwambia ukioga unakuwa good girl.
Wanapotoka vichakani, huwezi kumtambua kama ni yule aliyempata kwenye egesho la magari. Anajaribu awezavyo kumfanya ajisikie mtu. Kazi haijakwisha. Anazunguka kila mtaa akiwatafuta wenye akili punguani na kujaribu kuinua maisha yao. Huyu hapa akikataa kabisa kuguswa kichwani.
If the man does not accept me to shave the hair, then I must take them to the kinyosi and shave the hair. I have to part with 50 shillings.
Lakini Judith anambembeleza hadi anakubali usafi wa aina nyingine. Kuugua mwenyewe ugonjwa wa akili ndio msukumo wake kuwafanyia hisani hawa.
If I had been sick for such a short time, indeed I was sick mentally. What about that person who has been sick for a long time? Does this person have a person that can really love him or her? Or does she still have somebody who has to hang around with him or her, making this person to feel comfortable in life?
Riziki yake inatokana na kitabu hiki alichokiandika ili kuwapa moyo waliodhalilishwa au kuwa katika hali ngumu. Kila kitabu akiuza kwa shilingi 500. Alichonacho na akiba anayoweka kwa kupunguza matumizi ya familia yake hali peke yake.
It is always tough when we are cooking chapati and they ask me, "Mama, sasa chapati zetu ni ngapi na utapeleka ngapi huko kwa watoto wetu wa huko town?"
Mumewe akiwa nguzo yake katika kazi hiyo.
What she's doing at first to me was so challenging, like anybody else, like you and me, could find that it is not attainable in any way.
Ni wengi waliomkejeli na hata kumtukana na kushuku ihsani yake.
I've been questioned by most of the people and they are telling me, "Mama, si nyinyi ndio wamama mnajifanyanga hapa, kumbe mnabeba madawa za kulevya." And I'm so calm before them and give them time so that they can accuse me well.
Uchungu na mzonga moyoni anapoaga watu hawa ambao sasa wamekuwa kama marafiki.
The most painful part of it is not when I meet them, but when I want to tell them goodbye. Now, goodbye. I have to go home to my place where I'm living with my family. My children are under my care. What about these other children that the Lord you've given me?
Wenyeji sasa wanaona thamani ya anachokifanya Judith.
Ilikuwa inafika mahali akikuja penye tunauzia, customers wanatoka juu ya harufu yenye alikuwa nayo. But tangu huyu mama akuja aanze kumuosha, ni ndio amekuwa msafi, hata anakuja akisimama penye tunauzia, hakuna mtu mwenye anasema toeni huyu msichana.
Tenda wema, uende zako. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.